KTN News.
Wahalifu wanaohusika katika mauaji ya watu na wizi wa mifugo kaskazini mwa bonde la Ufa wameonywa kuwa watapatana na mtutu wa bunduki iwapo hawatabadilisha mienendo yao. Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome aliyezuru eneo hilo alisema wahalifu hao watakabiliwa kama makundi mengine ya kigaidi. Naye waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alitangaza kuwa teknolojia itatumika kuangazia mipaka ambapo silaha haramu hupitishiwa na kutumiwa kwa uhalifu huo. Ken Gachuhi na taarifa hiyo.
Inspekta Jenerali wa polisi alifika mjini Kabarnet kabla ya kuzuru maeneo tofauti kaskazini mwa bonde la Ufa kufuatia msururu wa visa vya uhalifu vya hivi karibuni ambapo wahalifu walichoma shule ya Ng'aratuko na kuharibu miundo misingi ya usambazaji wa stima. Koome alitumia fursa hii kutangaza vita vikali kwa kiwango kingine dhidi ya wahalifu wanaohusika na visa vya mauaji ya watu na wizi wa mifugo.
Kwa sababu kulikuwa na shida ya majangili bandits kusumbua wananchi, kuua wananchi, wakisema wanaiba ni mambo ya wizi wa ng'ombe. Lakini vile tunaona sasa, hawa vijana wamepita kiwango cha kuitwa bandits. They are actually now terrorists.
Koome aliyekuwa mwangalifu wa maneno alisema kuwa wahalifu wanaoua kwa bunduki pia watakutana na kifo chao kwa mtutu wa bunduki.
Mpaka tutumie vifaa zile zote tumepewa na wananchi kupambana na hawa. Mahali wamefika sasa, lugha ni nyingine. Juzi tu wamejaribu pale Turkana, watatu walifariki. Jana kuna wengine wa vijana walifariki. Njia ni hiyo.
Onyo ikitolewa kwa wanasiasa wanaosemekana kuhusika na usambazaji wa silaha haramu kwa wahalifu hao, haswa kutoka nchi jirani.
Wherever you are, tuweke siasa kando, tuweke mambo ya mapendeleo kando. You are financing these youths to cause havoc. We are going to deal with you without fear or favor, without listening to anybody.
Kulingana na Koome, operesheni Maliza Uhalifu iliyoanzishwa Februari mwaka uliopita imesaidia kunasa silaha 184 na kurejeshwa kwa mifugo 11,000 waliokuwa wameibwa. Huku haya yakijiri, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali itaongeza matumizi ya teknolojia kuangazia mipaka ya Kenya na mataifa jirani ambapo wahalifu hutumia kusafirisha silaha haramu na bidhaa nyinginezo.
Because of the complexity of the security threats that we continue to face across the world, there is need for huge investments in border control technology. And for many countries, including countries that are fairly well off economically, managing borders in the light of modern threats requires huge resources.
Kindiki alizungumza katika hafla ya kufungua rasmi mkutano wa kudhibiti mipaka ya nchi jijini Nairobi. Ken Gachuhi, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Ken Gachuhi inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN. Asanti sana mtazamaji kwa muda wako na pia kwa wote waliofanikisha taarifa hizi nasema asanti sana. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.